Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maoni tofauti ya zuka baada ya Marekani na Mexico kufikia makubaliano ya kudhibiti wahamiaji. Biashara kati ya China na nchi zinazoimarika kiuchumi yaongezeka mwaka huu. Hujambo, natumaini umekuwa na siku tulivu. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo kutoka Washington DC, kwa nami kwa dakika 30 zijazo. Na Duniani Leo hivi leo tunaanzia basi huko Sudan, ambapo chama cha wafanyakazi wenye weledi wa Sudan SPA kilichoongoza maandamano tangu Disemba mwaka jana hadi kumuondoa kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir kinadai ushindi baada ya wakazi wengi wa Sudan kuitikia wito wao na kubaki nyumbani na kutokwenda kazini. Chama cha SPA kimebadili mbinu yake kwa kuacha maandamano na kuitisha mgomo nchi nzima. Tusikilize taarifa hii inayoelezwa hapa na Abdul Shakur Abud kutoka chumba chetu cha habari.
Viongozi wa SPA wameanzisha kampeni hiyo mpya wiki moja baada ya wanajeshi kuvamia waandamanaji waliopiga kambi nje ya makao makuu ya jeshi mjini Khartoum tangu kupinduliwa kwa Bashir mwezi uliopita. Katika uvamizi huo, kulingana na waandamanaji, watu 113 waliuliwa, lakini kulingana na serikali ni watu 61. Mji mkuu wa Khartoum ulikuwa mtupu hapo jana Jumapili, siku ya kwanza ya wiki ya kazi nchini Sudan, ambapo maduka na ofisi za serikali hazikufunguliwa, huku waandamanaji wakiweka vizuizi katika njia muhimu za kuingia katika mji mkuu huo. Ingawa kwa sehemu kubwa kila kitu kilikuwa tulivu, lakini polisi walipambana na waandamanaji walikuwa wanajaribu kufunga baadhi za njia kuingia Khartoum ili kuwazuia wafanyakazi kwenda kazini. Watu 4 wanaripotiwa kuuliwa wakati wa ghasia hizo za jana. Waandamanaji waliozungumza na waandishi wa habari hawakutaka majina yao kutajwa, na mmoja wao aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba hawaitaki serikali ya hivi sasa.
الناس ما ممكن تحكمها حكومة يعني بالقوة.
Watu hawawezi kutawaliwa kwa nguvu, na mimi sizungumzi kama mwananchi wa upinzani au mtu anayeunga mkono serikali, lakini kama mwananchi, na sisi hatutaki serikali hii.
يعني أنا ما أقول الكلام ده كمعارضة ولا كمع الحكومة، لكن ده الشعب، ده رأي الشعب. الشعب ما داير الحكومة تحكمه، زي ما أنت شايف الشارع عامل كيف، فاضي، المحلات قافلة.
Na kama unavyoshuhudia, barabara zipo tupu na maduka yamefungwa.
أنا ما عارف هل حميدتي والبرهان دي دايرين يحكموا منه، أنا ما عارف.
Mimi binafsi ninataka serikali ya kiraia.
أنا شخصيا.
Muungano wa upinzani na viongozi wa maandamano walikuwa na duru kadhaa za mazungumzo na baraza la mpito la kijeshi baada ya Bashir kuondolewa madarakani, lakini mazungumzo yalivunjika mwishoni mwa wiki iliyopita pale wanajeshi walipotaka kuwa na theluthi mbili ya wajumbe katika baraza la mpito la pamoja na raia na kukataa raia kuliongoza baraza hilo. Mgomo huo unaweza kusababisha upungufu mkubwa wa chakula na bidhaa katika mji mkuu, lakini wafanyakazi na wafanyabiashara wa mkate wanasema wataendelea kutoa mkate kusaidia waandamanaji.
ونحن هنا واقفين هنا مع ناس الفرن ده، نحن ما عندنا تعليق في الفرن ولا حاجة، لكن بنوزع مع الناس وبنشوف الناس عشان تاكل، والاعتصام ان شاء الله مستمر طوالي ان شاء الله ومدنيه.
Hatujafunga duka la mkate, tunatoa chakula kwa watu ili waweze kupata kitu cha kula, lakini mgomo utaendelea.
Wakuu wa jeshi wamesitisha mawasiliano ya mtandao kujaribu kuzuia waandamanaji kuwasiliana, lakini mwandamanaji mwingine asiyetaka jina lake kutajwa anasema wataendelea na vita vyao.
Kukata mtandao wa internet kwa hakika umewasaidia watu kutokwenda kazini, lakini vilevile wananchi wa Sudan wamekuwa na jukumu muhimu ili amri ya kutoheshimu utawala kutekelezwa kwa njia inayostahili, na hivyo kwa siku ya kwanza ninadhani ni mafanikio ya 300%.
Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alikuwepo Khartoum siku ya Ijumaa kujaribu kupatanisha pande mbili katika mzozo huo, akitoa wito kwa wajumbe kuonesha ushujaa ili kutanzua tofauti kati yao. Hakuna mafanikio yalipatikana katika mazungumzo hayo. Hata hivyo, ujumbe wa upatanishi ukiongozwa na Balozi Mohamed Darir kumwakilisha Waziri Mkuu Ahmed na Umoja wa Afrika umebaki Khartoum kuendelea na juhudi za upatanishi. Mashirika kadhaa ya ndege za kimataifa yamesitisha safari zao hadi Khartoum kuanzia jana, na hivyo kusababisha wasiwasi mkubwa na kuachia abiria katika hali ya kutojua la kufanya. Waandalizi wa mgomo huo wanasema wataendelea kugoma na kuzuia kazi kufanyika hadi pale wanajeshi wanakubali kukabidhi madaraka kwa raia. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Wafuasi wa upinzani wa Malawi waliokasirishwa na kuchaguliwa tena kwa Rais Peter Mutharika wamepambana na polisi waliotumia gesi ya machozi kutawanya maandamano yanayopinga ushindi wa Mutharika. Wiki iliyopita wagombea wakuu wawili wa upinzani walifungua kesi mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi wakidai kwamba kura ziliibwa. Wakati Rais Mutharika anatoa hotuba ya hali ya taifa Alhamisi, alionya kuwa polisi na wanajeshi watakomesha maandamano hayo. Sunday Shomari anasoma taarifa kamili kutoka chumba chetu cha habari.
Polisi wa Malawi wametumia gesi ya kutoa machozi kutawanya waandamanaji wa chama cha upinzani cha Congress wanaopinga kuchaguliwa tena kwa Rais Peter Mutharika. Waandamanaji hao walivamia ofisi za serikali katika mji mkuu wakishutumu chama cha Democratic Progressive kwa kuiba kura kikisaidiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yani MEC, iliyoteuliwa na rais.
You know what happened?
Unajua kilichotokea?
MEC, instead of being a neutral referee in this election, it was MEC that was in the forefront of rigging.
MEC badala ya kuwa refari wa wote katika uchaguzi huu, badala yake ilikuwa ni MEC iliyokuwa mstari wa mbele kuiba kura. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Malawi imepinga kuibwa kwa kura zozote.
Mwenyekiti wa tume hiyo Jane Ansah anasema wameshughulikia malalamishi yote kutokana na uchaguzi huo.
The Commission has thoroughly reviewed all the complaints that were lodged for the presidential election, and we declare the presidential elections to be free and fair, and these results are the true reflection of the will of the people.
Mabibi na mabwana, tume imetathmini kwa kina malalamiko yote yaliyotolewa na wagombea wa urais na tunatangaza kuwa uchaguzi wa urais ulikuwa wa huru na haki, na matokeo haya ni ya kweli kutokana na chaguo la raia wa Malawi.
Tume ya MEC ilitangaza kwamba Mutharika alishinda tena katika uchaguzi kwa asilimia 39 ya kura, wakati mgombea wa upinzani Lazarus Chakwera akipata nafasi ya pili akijipatia asilimia 35 ya kura zilizopigwa. Makamu Rais Saulos Chilima wa chama cha upinzani cha United Transformation Movement alishikilia nafasi ya tatu kwa asilimia 20. Chakwera na Chilima wamefungua kesi mahakamani kupinga matokeo hayo.
I've never known in my life anywhere where a contest which is decided by number of votes, then you have used
Sijawahi kuona uchaguzi ambao hesabu ya kura kwenye karatasi imefutwa katika mazingira yasiyoeleweka. Walikuwa wanafuta hesabu ya kura na hesabu walionayo kwenye karatasi haifanani na hesabu iliyo kwenye kompyuta.
the strange eraser. You have a problem because again, the use of eraser.
Mahakama ya Katiba nchini humo haijatangaza bado tarehe ya kusikilizwa kwa kesi hiyo. Akizungumza wakati wa kutoa hotuba ya hali ya taifa wiki iliyopita, Rais Mutharika ameonya waandamanaji kusubiri kwa utulivu maamuzi ya mahakama na kuongeza kuwa polisi na wanajeshi watazuia mtu yoyote atakayesababisha ghasia na uvunjaji wa sheria. Lakini wafuasi wa upinzani wameapa kuendelea na maandamano hadi pale matokeo ya uchaguzi huo wa Malawi yatakapofutwa na uchaguzi mpya kufanyika, hali inaonyesha uwezekano wa kutokea ghasia mpya. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Na wabunge wa vyama vya Republican na Democratic hapa Marekani wamekuwa na mtazamo tofauti kufuatia makubaliano yaliyofikiwa katika mazungumzo na maafisa wa Marekani na Mexico mjini Washington kwa lengo la kutafuta njia ya kuzuia wahamiaji wanaoingia Mexico kufika hapa Marekani. Rais wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador mwishoni mwa wiki alisema nchi yake inasherehekea ushindi wa mazungumzo hayo ambayo yatajenga uhusiano mzuri na Marekani. Rais Trump alitishia kuongeza ushuru wa 5% kwa bidhaa zote kutoka Mexico uliotarajiwa kuanza rasmi leo kama mazungumzo yangemalizika bila mafanikio. Katika makubaliano hayo, Rais Trump ameitaka Mexico kudhibiti wahamiaji kutoka Amerika ya Kati, hasa kwa kuimarisha ulinzi wa kusini katika mpaka wa Guatemala na kushikilia waombaji wa ukaazi Marekani wakati kesi zao zinasikilizwa Marekani. Aidha, katika taarifa, kiongozi wa walio wengi katika baraza la Seneti Mitch McConnell amesema ni habari njema kwamba familia za Marekani haziwezi kuumizwa na ongezeko la bei za bidhaa kutoka Mexico. Hata hivyo, amesihi kutolewa fedha zaidi kwa ajili ya operesheni za mpaka wa Marekani na Mexico. Kwa upande wa Democrat, wamesema hatua ya Trump imeongeza mzozo wa wahamiaji. Waziri wa mambo ya nje wa Sweden Peter Eriksson aliyoko ziarani Tanzania amefanya mazungumzo na Rais John Magufuli, viongozi wa vyama vya upinzani na taasisi mbalimbali nchini humo. Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa ni pamoja na masuala ya demokrasia, kushuka kwa uhuru wa kujieleza na habari, pamoja na haki za kibinadamu. Tanzania hivi karibuni imekuwa ikitajwa kama moja ya nchi ambazo kumekuwepo na mabadiliko hasi katika masuala ya demokrasia, ukandamizwaji wa baadhi ya haki za binadamu, lawama ambazo serikali imezikanusha.
Huyo mtu anaosema hakuna uhuru wa habari kamuulize tena ni kipimo gani anatumia. Katika miaka ya 50 tangu tuwe huru, hatujawahi kuwa na sheria inaruhusu watu kukosoa serikali. Lakini kwa mara ya kwanza ndani ya serikali ya Magufuli au kwenye miaka hii mitatu Tulipotunga sheria ile ya mwaka 2016 ya huduma za habari, kifungu cha 52 kifungu kidogo cha pili kinaruhusu watu kukosoa serikali. Sasa mtu bado hutaki. Kwa hiyo mimi nasema mtafakari tena huyo mtu anayekuambia hakuna uhuru wa habari.
Watu 8 wamekufa, nyumba na mali ya mamilioni kuharibiwa na usafiri kukatizwa katika wilaya ya Mukono karibu na mji mkuu wa Uganda, Kampala, kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini humo. Uharibifu mkubwa umerekodiwa Jumamosi katika bonde la Kame, kiasi cha kilomita 25 mashariki mwa Kampala, baada ya saa kadhaa za mvua. Mvua kubwa imesababisha watu 500 kuachwa bila makao katika sehemu tofauti karibu na Kampala katika wiki za karibuni. Mwanaume mmoja katika mji wa Chennai kusini mwa India amechukua rasmi na kuwalea watoto 45 wanaoishi na virusi vya ukimwi walioachwa na familia zao. Solomon Raj analazimika kufanya kazi tatu ili kuwahudumia watoto hao wenye umri wa kati ya miaka 3 na 20 na wanaokumbwa na matatizo mbalimbali ya kiafya. Raj, ambaye watoto hao wanamuita baba, anahakikisha watoto hao wanahudhuria masomo katika eneo analoishi na familia yake. Amesema sababu kubwa ya kuwachukua watoto hao inatokana na hali ngumu aliyopitia na mkewe kupata mtoto. India ina idadi kubwa ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kote duniani, watu milioni 2.1 wakiwa wameambukizwa virusi hivyo. Moldova inakabiliwa na mgogoro mkubwa wa kisiasa baada ya mahakama ya katiba kumwondolea mamlaka Rais Igor Dodon anayeungwa mkono na Russia kufuatia kushindwa kuunda serikali mpya kufuatia miezi ya mivutano ya kisiasa. Chama cha Dodon cha kisoshalisti kilitangaza Jumamosi kwamba kilikuwa kinaelekea kuunda serikali ya muungano, lakini mahakama ilitoa maamuzi baada ya siku 90 zinazoruhusiwa kikatiba kuunda serikali zikiwa zimepita. Mahakama ilifanya uamuzi wake Jumapili. Pia ilimteua aliyekuwa waziri mkuu Pavel Filip kuwa rais wa muda. Filip kwa haraka alivunja bunge na kutaka kuitishwa kwa uchaguzi wa mapema utakaofanyika Septemba 6. Dodon ameshutumu mahakama kwa kukipendelea chama cha Filip cha Democratic na kutaka jumuiya ya kimataifa kuingilia kati. Na polisi nchini Kazakhstan wamewakamata waandamanaji 500 waliokuwa wakipinga uchaguzi wa mapema uliofanyika Jumapili, wakisema sio halali. Baadhi ya waandamanaji walisikika wakipaza sauti zenye ujumbe aibu, aibu, aibu walipokuwa wakiwatawanya, huku wakiwasihi polisi kupuuza amri ya kuwakamata na badala yake kuwaunga raia mkono. Ripoti zinasema maafisa watatu wa polisi walijeruhiwa. Matokeo ya awali ya uchaguzi yanaonyesha rais wa muda Kasim Jomart Tokayev anaelekea kupata ushindi wa asilimia 70 ya kura zilizopigwa na kuwashinda wagombea wengine 6.
Na wanamuziki wa kimataifa nje na ndani ya bara Afrika sasa wameanza miradi ya kuwawezesha vijana kupitia muziki. Wanamuziki waliandaa tamasha kubwa jijini Nairobi chini ya kauli mbiu Tomorrow Leaders. Hii hapa taarifa ya Ubabdi.
Tasnia ya muziki huenda sasa ikawakomboa vijana ambao ni vizazi vya leo, kwani asilimia kubwa ya vijana ndio hudhuria tamasha za muziki, na ndiposa wanamuziki sasa wanalenga kuwawezesha vijana kupitia muziki. Stonebwoy, mwanamuziki kutoka nchi ya Ghana, alikuwa miongoni mwa wanamuziki waliohudhuria tamasha la muziki jijini Nairobi chini ya kauli mbiu Tomorrow Leaders. Anasema vijana wanafaa kutunga nyimbo ambazo hufungua mawazo kuhusu yanayoendelea kwa jamii na yanayohitajika kuangaziwa kama vile elimu, umoja na hata mazingira.
I mean inspirational content, content that will teach the youth, content that will inspire us in our music.
Tunahitaji maudhui ya kutia hamasa vijana kupitia muziki, maudhui ambayo yatawahamasisha vijana. Kisha kuanzia hapo tutafahamu kuwa tunajenga msingi wetu.
Kwa hiyo tamasha kama hili tunatumia ujumbe kupitia kazi ya muziki kuwapa vijana motisha ya kuwa viongozi wa kesho.
Kwa kuwa kuna vitengo mbalimbali na jinsi ya kuwasilisha nyimbo, vijana wametakiwa kuimarisha vipawa vyao kwa kuweka bidii, na kama anavyosema Stonebwoy, vijana wamesahaulika katika bara la Afrika katika masuala ya kuwapa vijana ajira, na kuwa sio rahisi kwa wanamuziki kuja na tamasha kama hili lenye lengo la kukuza vipawa vya vijana na kuwawezesha kupitia muziki, ila nia na moyo wa kujitolea huhitajika kufanikisha tamasha kama hizi.
It takes a lot of financial support, a lot of sacrifice, a lot of work.
Inahitaji fedha nyingi na kujitolea sana ili kufanikisha tamasha kama hili. Na hakika unapofanya jambo la heri, hakika sio rahisi. Lakini tunawapa hongera waliofika katika tamasha hili, na kuwa tiketi walizonunua zitafanikisha mradi ambao una heri kwa vijana.
Tamasha hili lililofanyika jijini Nairobi lilihudhuriwa na wanamuziki kama vile Elaine kutoka Jamaica, Chameleone wa nchi jirani ya Uganda na hata Wyre hapa nchini Kenya, na unalenga kuwapa vijana taswira mpya katika harakati ya kubadilisha maisha ya vijana barani Afrika na pia kufadhili miradi inayowapa vijana nguvu za kiuchumi na kuwawezesha kufikia ndoto zao. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maoni tofauti ya zuka baada ya Marekani na Mexico kufikia makubaliano ya kudhibiti wahamiaji. Biashara kati ya China na nchi zinazoimarika kiuchumi yaongezeka mwaka huu. Shukrani sana mtazamaji kuendelea kuwa nasi moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili hapa Washington DC, na hii ni Duniani Leo. Biashara kati ya China na nchi zinazoimarika kiuchumi zinazoshiriki katika mradi wa ujenzi wa biashara na reli imeongezeka kwa kiwango kikubwa katika kipindi cha miezi mitano ya kwanza mwaka huu kulingana na takwimu za China. Takwimu zinaonyesha kwamba kiwango cha bidhaa zinazouzwa kati ya China na nchi hizo kimekuwa kwa kiasi cha asilimia 9 na kufikia yuan trilioni 3.49, ikiwa ni kasi ya asilimia 4.9 zaidi ya ukuaji wa jumla wa biashara ya kigeni nchini China katika kipindi hicho. Katika kipindi cha miezi mitano ya kwanza, washirika wakuu watatu wa biashara na China wamesalia kuwa Umoja wa Ulaya, Muungano wa Mataifa ya Asia Kusini Mashariki, yani ASEAN, na Marekani. Ushirikiano wa kibiashara kati ya China na Umoja wa Ulaya ulikuwa kwa asilimia 11.7 na kufikia yuan trilioni 1.9, huku biashara na ASEAN ikiongezeka kwa asilimia 9.4 na kufikia trilioni 1.6. Hata hivyo, biashara na Marekani ilipungua kwa asilimia 9.6 na kufikia yuan trilioni 1.4. Kati ya bidhaa ambazo mauzo yake yameongezeka ni betri na samaki. Milio ya risasi imesababisha taharuki katika mitaa mbalimbali kwenye mji mkuu wa Port-au-Prince Jumapili, na takriban mtu mmoja amekufa wakati maelfu ya raia wa Haiti wanaandamana kupinga serikali dhidi ya rushwa. Waandamanaji wanamtaka Rais Jovenel Moise kuachia madaraka kufuatia tuhuma za rushwa na matumizi mabaya ya fedha za serikali. Waandamanaji walifanikiwa kufika takriban mita 50 za makazi binafsi ya Moise yaliyoko katika mji huo. Baadhi ya waandamanaji walisikika wakisema maandamano yanalenga zaidi kupinga rushwa na utawala mbovu, na wamewataka wote walioko madarakani kujiuzulu, akiwemo rais wa nchi ili waweze kufunguliwa mashtaka. Rais Moise ameshutumiwa kwa kunufaika kinyume cha sheria na fedha za mafuta zilizoibwa na baadhi ya viongozi walioko madarakani kutoka kampuni ya mafuta ya Petrocaribe ya Venezuela ya Haiti yenye ushirika na Haiti. Shutuma hizo zilitolewa katika ripoti maalumu kwa baraza la seneti la nchi hiyo takriban zaidi ya wiki moja na taasisi moja yenye dhamana ya kufuatilia bajeti ya serikali.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo, na katika habari nyingine, takriban Wayahudi 8,000 wenye asili ya Ethiopia wanataka kwenda Israel kuungana na familia zao ambazo tayari zinaishi huko, lakini wanashutumu serikali ya Israel kuchelewesha uhamaji wao kutokana na sababu za kibaguzi, shutuma ambazo serikali nayo imekanusha. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Linda Gradstein anatuarifu zaidi akiwa Jerusalem, na hapa Sunday Shomari anasoma taarifa yake.
Hali ya hisia ilijitokeza katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion wakati Girma Desi alipokutana na mama yake kwa mara ya kwanza baada ya miaka 7. Mama yake aliwasili baada ya kupata kibali cha mwisho kuhamia Israel kutoka Ethiopia.
Nilihama miaka 7 iliyopita na nilikuwa peke yangu, lakini sasa namshukuru Mungu, siko peke yangu tena. Hapa mama yangu amekuja na ni wakati wa hisia kali kwangu.
Desi anasema Wayahudi wengi bado wako Ethiopia na wanatakiwa kuruhusiwa kuingia Israel.
Sio mimi tu peke yangu, kuna familia nyingi ambazo wengine wamehamia Israeli na wengine walibaki. Hatujui ni kwa nini. Kuna tukio moja, kuna kaka mmoja alikuja Israel na mwingine alisubiri kwa miaka 15 au 20. Tunauliza kwa nini, na serikali inasema subiri.
Familia nyingi za Wayahudi wa Ethiopia bado zimegawanyika, wengine wako hapa na wengine wanasubiri kwenda Israel. Yayu Worko alikwenda Israel peke yake miaka 15 iliyopita. Miaka miwili baadaye mama yake alifuata. Wanaandaa chakula cha Kiethiopia katika kituo kimoja huko Jerusalem ambako wanaishi. Hapa anasema,
Miezi 9 baada nilipohamia Israel, mwanangu wa kike alifariki. Nilijisikia kama nilimtekeleza kwa sababu hawakuturuhusu kuja pamoja. Mtoto wangu mwingine wa kike amekuwa akisubiri kwa miaka 22 kuja Israel. Kwa nini wanafanya hivi? Pengine ni ubaguzi. Kwa kweli sijui.
Serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imekanusha shutuma hizi akisema kuwa Waethiopia wanahudumiwa kama raia wengine wa kawaida. Inasema hakuna fedha za kutosha katika bajeti kutoa huduma wanaohitaji wahamiaji. Madai hayo ya serikali yametupiliwa mbali na jumuiya ya Ethiopia wanaoishi Israel takriban 140,000 ambayo inakasirishwa sana na sera ya serikali. Mwanaharakati anayeunga mkono wa Ethiopia Alisa Bodna anasema
Serikali ya mwaka 2015 ilifanya uamuzi wa bila kupingwa kurejesha Wayahudi waliobaki Ethiopia nchini Israel, na hadi sasa bado haijaelekeza uamuzi huo. Leo familia hizo zimeamua kwamba sasa imetosha, kwamba maisha yao ni bora kama yalivyo ya watu wengine wanaoishi Israel.
Licha ya familia kuungana, Waethiopia wamefanya maandamano ya kupinga ukatili wa polisi ambao wanaamini kuwa unatokana na sababu ya kutokuwa na usawa. Kwa ujumla, wanalalamika kwamba wanachukuliwa kama raia wa daraja la pili huko Israel. Amesema hayo Shlomi Tibukaya kutoka jumuiya ya Wayahudi wenye asili ya Ethiopia.
Nadhani jumuiya nyingi za Waethiopia hatupati haki sawa licha ya kuwa tuna wajibu sawa. Tunalipa kodi, tunatumikia katika jeshi, lakini wanapokuja kuhusu haki tunakabiliwa na matatizo mengi.
Licha ya matatizo hayo ya Wayahudi wenye asili ya Ethiopia, wana hamu kubwa ya kwenda Israel kuungana na familia zao. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, na katika michezo leo Idi, tunajua joto la NBA ni kubwa. Canada baina ya Golden State Warriors na Toronto Raptors. Idi, uwanja ni wako, tuarifu yapi yanajiri?
Shukran kabisa Mary Mgawe, na hii leo ni kwamba tunaanzia moja kwa moja katika NBA ambapo leo hii joto lipo kwa mashabiki wa timu za Toronto Raptors na Golden State Warriors katika ligi ya mpira wa kikapu ya hapa Marekani, yani NBA. Joto la Raptors ni jema zaidi, kwani endapo watashinda mchezo wa leo wakiwa nyumbani watakuwa mabingwa wa NBA kwa msimu wa 2018-2019 na kwa mara ya kwanza na kumaliza kiu ya miongo kadhaa ya kutoa ubingwa huo. Golden State Warriors ambao ni mabingwa wa NBA kwa misimu miwili mfululizo iliyopita watakuwa na kibarua cha kurejesha matumaini ya kutetea ubingwa wao. Warriors ambayo imekumbwa na majeraha ya wachezaji muhimu kama Kevin Durant na Klay Thompson itakuwa na kibarua kigumu cha kubadilisha matokeo.
Raptors inaongoza kwa michezo 3-1 wa Warriors na ilipata ushindi wa michezo miwili wakiwa ugenini katika jiji la Oakland, California, ambapo ni nyumbani kwa Golden State Warriors. Mchezo huo utapigwa usiku kwa saa za Marekani sawa na alfajiri Afrika ya Mashariki. Kwenye tenis ni kwamba ushindi wa Rafael Nadal dhidi ya Dominic Thiem katika mashindano ya French Open hapo jana umezua mjadala. Mjadala unahusu ushindani wa mchezo wa tenis kwa sasa ulimwenguni, kwamba umepanda ama wachezaji wenyewe wanashindwa kujiweka katika ubora wa kuendeleza makali yao. Wadau wa mchezo huo duniani wanashangazwa na kupanda na kushuka kwa wachezaji nambari 1 kwa wanawake na wanaume. Novak Djokovic ameshindwa kuonyesha cheche zake katika French Open sanjari na mchezaji nambari 1 kwa wanawake Naomi Osaka. Rafael Nadal alijipatia ushindi wa 12 wa mashindano ya French Open hapo jana kwa kumfunga Dominic Thiem kwa seti 6-3, 5-7, 6-1 na 6-1, ikiwa ni kama fainali ya marudio ya mwaka jana. Kwa upande wa wanawake, Ashleigh Barty alitoa ubingwa kwa kumfunga Marketa Vondrousova kwa seti 6-1, 6-3. Barty yeye yupo nambari 8 katika ubora wa viwango vya tenis ulimwenguni kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo utashangaza, nambari 8 ametoa ubingwa. Sasa ni kwamba mikiki mikiki inaendelea tena hii leo katika kombe la dunia kwa wanawake nchini Ufaransa, huku VAR ikizusha mjadala kuhusu umuhimu wake katika mchezo wa soka hivi sasa. Katika mechi za kwanza za makundi, teknolojia ya VAR imeshabadilisha maamuzi kadhaa yaliyosababisha matokeo ya mchezo kubadilika. Ukiachana na VAR, swala lingine ni kwamba mshambuliaji wa Brazil Christian ameweka rekodi ya kuwa mchezaji mwenye umri mkubwa katika mashindano ya dunia katika kufunga magoli matatu katika mchezo mmoja, yani hat-trick. Christian mwenye umri wa miaka 34 aliifungia Brazil magoli yote katika mchezo dhidi ya Reggae Girls, yani timu ya Jamaica. Rekodi hii inaivunja ile ya Cristiano Ronaldo ambaye alifanya hivyo akiwa na umri wa miaka 33 katika mchezo wa Ureno na Uhispania wakati wa kombe la dunia kwa wanaume mwaka jana nchini Russia. Michezo ya leo ni Argentina dhidi ya Japan na wawakilishi wa Afrika Cameroon wanakipiga na timu ya Canada. Ureno ya Cristiano Ronaldo imeweka kibindoni historia ya kutoa kombe la kwanza kabisa la ligi ya mataifa ya Ulaya na kujiongezea idadi ya ubingwa wa Ulaya ikiwemo kombe la Euro la mwaka 2016. Licha ya kuwa na mabeki wenye kiwango kikubwa kabisa sasa hivi duniani, Virgil van Dijk na Matthijs de Ligt, Uholanzi ilishindwa kumdhibiti mshambuliaji wa Ureno Goncalo Guedes aliyeifungia timu yake goli la ubingwa. Uholanzi ambayo katika miaka kadhaa iliyopita imekuwa ikisuasua katika medani ya soka ikiwemo kukosa kombe la dunia licha ya kufungwa, inaelezwa ni moja ya timu itakayosumbua katika michuano mbalimbali duniani kwa kuwa na wachezaji wachanga. Licha ya ubora huo wa wachezaji wa Liverpool, Ajax na Barcelona, Ureno ilizima kabisa kelele za Waholanzi. Mwisho wa siku Ureno anachukua ubingwa wa kwanza kabisa wa ligi hiyo ya Ulaya. Sasa tusubiri leo kombe la dunia tuone nini ambacho kitatokea, lakini kubwa zaidi nchini Canada watu wana mashamsham kwelikweli kuona timu yao ya Raptors kama itatwaa ubingwa wa NBA. Kwako Mary.
Bila shaka Idi Ligongo, basi shukran, kazi nzuri. Ni hayo tu mpenzi mtazamaji, kutoka Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, tuonane kesho.